Fanya kweli, fanya, usibaki nyuma we.
Sidhani kama ni sahihi kwa baba kusema kwamba baba hastahili kujua au hastahili kwamba katika huu umri binti yake anafanyaje, anapata hedhi. Na itapendeza zaidi kumuuliza, yani baba unaenda kufanya shopping ya binti yako, unamuuliza unatumia pedi gani, na wewe mwenyewe ndio unaichukua unaifanyaje, unamlipia. Unaona, unamlipia. Lakini haiishii hapo. Wewe baba upo na mke wako, unajua kabisa, unamwandalia tu mazingira mazuri, unajua kwamba hichi kipindi mke wangu anakaribia, unanunua pedi, unarudi nazo nyumbani, ni one of the package kwamba nimeleta hii. Na usiishie hapo, hata ikiwezekana mvalishe, kwani shida iko wapi? Unajua namna ya kwani ile sina instruction kwenye package ile ina instruction, unaifunga vizuri. Ametoka kuoga, unamwambia nimekuandalia hiyo hapo mama, vaa. Anatoka pale comfortable. Sio siri. Kwani kuna usiri gani? Hakuna usiri wowote pale. Mimi nafikiri tunapoenda kutoa hii elimu tuitoe kwa uwazi na watu wafahamu. Umeona? Ili tubadilishe mtazamo sasa. Mtoto wa kike awe na mazingira sawa na mtoto wa nini? Wa kiume. Na mtoto wa kiume ajue kwamba huyu mtoto wa kike kuna 1 2 3, na mimi natakiwa niwe sehemu ya kumfariji na kumfanyaje, ya kuona kwamba ni kitu cha kawaida na kumpa nini nguvu ya kuendelea, ili sasa aweze kutimiza nini ndoto zake.
Fanyakweli usibakinyuma. Mtu ni afya.
Mtu ni afya.